Hapa Marekani, kamati ya masuala ya upelelezi ya baraza la wawakilishi la bunge la Marekani linasikiliza ushahidi kutoka kwa balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Nchi za Ulaya, Gordon Sondland. Yeye ni mojawapo ya washirika wakuu wa Rais Donald Trump wanaotuhumiwa kuihimiza Ukraine kutafuta habari za kumchafua mpinzani wake wa kisiasa Joe Biden, wakati wa Democrats wakijenga kesi ya kumfungulia mashtaka Rais Trump. Sondland ni shahidi wa kwanza mwenye mawasiliano ya moja kwa moja na rais anayetoa ushahidi katika uchunguzi wa hadhara unaoongozwa na Wademocrats. Sondland anakabiliwa na maswali magumu kuhusiana na mazungumzo ya simu ya Julai 25 kati ya Rais Trump na Rais Volodymyr Zelensky, ambapo inadaiwa Rais Trump alimuhimiza mwenzake kufanya uchunguzi dhidi ya Joe Biden. Hadi hivi sasa mashahidi waliowasili mbele ya kamati hiyo hawakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na rais, na wamesema wanahisi rais alifanya kosa kumuhimiza kiongozi wa kigeni kufanya uchunguzi dhidi ya mpinzani wake wa kisiasa.